Ache watu wa kutafasiri. Wewe na Mungu kuwe na connection, maana watu wanaweza kukutafasiri tofauti na ulivyo. Ufike mahali ujijue wewe ni nani. Acha ushamba ambao shetani anakamata fahamu za watu, anasema oh, unajua pombe sio dhambi, mbona Ulaya wanakunywa? Kwani sisi tumeokoka twende Ulaya? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Nitaka niulize walevi swali la ufahamu. Kila chakula tunachokula tunaanza kwa maombi. Tunakunywa chai tunaiombea. Tunakunywa nini tunaombea. Ugali tunaombea. Uliwahi kumwona mlevi anaanza kunywa kwa maombi? Kwa nini hamuombi? Ina maana kile sio Mungu aliyewapa. Mbona mnakunywa kimya kimya? Kwenye chai mnasema hey, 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 watoto tuombe kwanza. Mbona mkifika baa mhudumu akileta husemi asante tuombe, baba bariki pombe hii? Mbona mnakunywa bila maombi? Ina maana pombe haitakiwi kupokelewa kwa shukurani. Alafu mimi nimezunguka makanisa mengi sana. Nimesisitiza na kufundisha habari za utoaji na mavuno na malimbuko. Katika huduma yangu yote saizi miaka 20 na kitu, sijawahi kuona kanisa watu wameleta mavuno, bia, pombe. Watumishi wa Mungu, mmewahi kupokea siku moja bia kanisa? Mmewahi kupokea pombe kanisa? Ina maana hizo sio kazi ya mikono yako. Kwa nini hamleti kanisani? Utasikia hizi haziruhusiwi kanisani. Sasa Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Mungu. Kama unaheshimu mahekalu tuliyojenga kwa matofali, unalidharau hekalu la Mungu, wewe ni wa ajabu. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpaka hapo hata wewe unajua pombe ni dhambi. Ndio maana kanisani hamuleti. Siku moja tulipita kwenye chocho moja, tuko na mchungaji mmoja, tunapita hivi, tukawakuta watu wanakunywa. Wakatuambia, wachungaji, njia za chocho msipite. Nikawauliza kwani? Wakasema unaona mlivyoona sasa. Unaona mlivyoona sasa. Sasa unajiuliza, ina maana mnatuogopa sisi, ila Mungu aliyewatunza na kuwapa uzima, huyo ndo hamumuogopi. Kwa hiyo tufanye wote hitimisho, pombe ni dhambi. Maana Biblia inasema na walevi hawataurithi ufalme wa nani? Wa mbinguni.